Naam, mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umebainika ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umegawanyika katika makundi mawili, ambapo sasa viongozi ndani ya chama cha ODM wametaka sasa kufanya kazi na Rais William Ruto, wakati ambapo viongozi wengine wa muungano huo wakiongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya, na yule ambaye ni vilevile katibu mkuu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha TAP ama TAP Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wamejitenga na Raila Amolo Odinga, ambapo wamemtaja Raila Amolo Odinga kuwa msaliti. Kulingana na viongozi hao, wanasema kwamba Raila anataka kufanya kazi na Ruto kwa sababu anataka kuweza kupeana majina ya wale ambao ni watahudumu kama mawaziri. Na sasa viongozi hao wa Azimio la Umoja leo walifanya mkutano, lakini mkutano wao haukuweza kuhudhuriwa na kiongozi yote wa chama cha ODM, kwani ni vyama tofauti ambavyo viliweza kuhudhuria mkutano huo. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa muungano wa Azimio la Umoja umepasuka, na hii ni mbinu ambayo Rais William Ruto alitaka kuweza kuitumia na ni kama amefaulu kuweza kugawanya muungano wa Azimio la Umoja. Sasa Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka wametofautiana pakubwa, Kalonzo akisema kwamba Raila ni mtu ambaye ako na tamaa na anataka kuweza kuwakilisha ama kupeleka watu wake katika serikali ya Kenya Kwanza, wakati ambapo anajua vizuri kwamba Rais William Ruto amewafeli wa Kenya. Na kwa hivyo viongozi hao wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wanasema kwamba hawatashiriki kamwe mazungumzo na Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweka wazi kwamba atafanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, na ambapo sasa Ruto anataka kuweza kutengeneza serikali ya muungano, na taarifa zikieleza kwamba huenda kuna baadhi ya mawaziri ambao wataweza kuteuliwa kutoka upande wa Azimio, na ambapo sasa siku ya leo Rais William Ruto aliweza tu kutaja mawaziri 11 peke yake, na ambapo sasa huenda ataendelea kuwataja mawaziri wengine. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.